Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Shangazi yake na marehemu. Nilipigiwa simu na mdogo wangu, ndo akanipa taarifa kwa kupigwa na mama yake. Mama yake alikuwa anamchapa, ndo hapo mauti ukampata.
Jina naitwa Sion Elias Molele, balozi wa mtaa wa Nanja, shina namba 2, jana jioni. Kwa hiyo sijajua chanzo ni nini, lakini nimesikia kwamba mama alimwadhibu mtoto kwa mpekecho, mpekecho ukavunjika, akachukua mwiko, na ni mtoto mdogo wa miaka 3. Hivyo sijajua chanzo cha mtoto kupigwa kiasi hicho na mama mzawa, kwa nini sababu.
Hawa mabinti zetu, wadada wengi wanapokuwa na stress kwenye maisha, wanamalizia hasira zao kwa watoto. Nilichokisikia ni kwamba mtoto alikuwa hapendi kula. Sidhani kama sababu ya mtoto kutopenda kula inaweza ikasababisha mtu akapiga mtoto akamuua. Na kingine ni ile tabia ya mama kuwa na mkono mwepesi. Mtoto anakosea kitu kidogo, anampa adhabu kubwa kuliko lile kosa. Na nimesikia mtoto kapigwa na mwiko. Mwiko sio silaha ya kumpigia mtoto. Hata kama angelimchapa matako, mwiko sio kitu cha kupigia mtoto. Kwa sababu kuna labda fimbo au kuna kumfinya. Maana ni kweli kwamba hatulei bila kuchapa. Kuchapa mtoto ni sehemu ya maisha yetu. Lakini basi mtu aangalie sehemu ya kumpiga mtoto na aangalie kiwango cha adhabu.
Aliyefariki ni mwanangu. Sasa tukio siwezi elezea kwa urefu sana kwa sababu mimi nilikuwa kazini nikashangaa tu mama yake kaja analia, anasema yeye mwenyewe ndo kamuua mtoto kampiga na mwiko. Mtoto hasomi shule, anaitwa Dora Krista lakini bado hajaanza kusoma. Ana miaka 3 kasoro. Alikuwa anafikisha miaka 3 mwezi wa 7.
Mama alikuwa anasema mtoto amezidiwa, lakini kwa wakati ule mimi ile katika kutoa msaada sikuweza kujua kwamba ni amepigwa. Nilijua tu labda amezidiwa katika hali ya kawaida. Lakini baada ya wakati tunataka sasa ndo mtoto tunampakiza na pikipiki, mimi na mwenzangu tuweze kwenda kumwaisha hospitali kwa ajili ya kumpatia huduma. Mama akaanza kuropoka mwenyewe, anasema nimempiga. Mumewe akamuuliza umempiga na nini? Nimempiga na mwiko. Hapo tukamchukua mtoto tunamwaisha wapi? Hospitali kwa ajili ya kuweza kufika pale hospitali, tukaingia mapokezi, mtoto akapokelewa. Manesi wakatuambia mwekeni hapo. Tukaambia tutoke nje, manesi waweze kufanya ya kwao. Tukakaa pale kwenye benchi tunasubiria. Hata dakika 3 haijaisha, manesi wanaturudia na kusema kwamba mtoto ameshafariki. Ile tunampeleka hospitali tukuweza kumkagua, ila tulimkagua tu muda ule kati ndo anapelekwa mochwari. Tulimkuta mtoto ana makovu mwili mzima. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kipigo cha ule mtoto sio cha siku moja, ni cha muda mrefu.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.